Bismillah, alhamdulillah, wa thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadithi yetu ya wiki hii ni hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu iliyopokewa katika Sahih al-Bukhari. Asema Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema nilimsikia Mtume sallam akisema, ma min abdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin au masai kulli laylatin bismillahi alladhi la yadhurruhu ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim thalatha marratin fayadhurruhu shay. Asema Mtume saa salam katika hadithi hii, hakuna mja yeyote atakayesema asubuhi ya mchana wake au jioni ya usiku wake, bimaana asubuhi ikifika akisema dua hii mara tatu, na jioni ikifika aseme dhikri hii na dua hii mara tatu. Bismillah, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, jina ambalo ukilianza kwa jambo lako lolote hautapata kudhuriwa na jambo lolote katika ardhi au katika mbingu. Wa huwa samiul alim, Mola ambaye as-sami' yusikia dua yako unapomwomba, al-alim yajua hali yako unapomwomba. As-sami' sami'un biduaik, al-alim alimun bihalik. Thalatha maratin, akasema mara tatu, fayadhuruhu shay, kisha apate kudhuriwa na jambo lolote. Ndugu Mslamu, ili mimi na wewe tupate kulindwa kutokana na maafa, tuseme dhikri hii asubuhi mara tatu, jioni mara tatu, ili tupate kulindwa katika mchana na ili tupate kulindwa usiku. Tukilindwa katika mchana na tukilindwa katika usiku, basi tumelindwa katika maisha yetu yote. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, thalatha maratin, mara tatu. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.